Wengi hawajui maana ya sikukuu ya Christmas. Wanafikiri ni sikukuu ya kujipongeza kwa kufanya maasi. Hawajui ni sikukuu ya kipekee ya utakaso wa nafsi ya mtu na mwili wake. Hakuna sikukuu ambayo unatakiwa kutakaswa kama ya Christmas. Hallelujah.
Amen.
Na ukishiriki maasi yoyote, haujajua maana ya kuzaliwa kwa Yesu.
Yes.
Na haujajua kwa nini Yesu alikuja duniani. Yule pekee anayejua kwa nini Yesu alikuja duniani ni yule anayekaa kwenye utakatifu na kukaribia utakatifu na kutafuta utakatifu na kutafakari neno la Mungu usiku na mchana.
Yes.
Haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu akubariki wewe. Mpongeze tena kwa nguvu.
Amen.
Maana ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu ni kujitakasa, ni kujisafisha, ni kuondoa makando kando yote machafu ndani ya moyo wako na kukaribia utakatifu kuliko siku zote ulivyokaribia utakatifu.
Yes. Yes.
Haleluya. Kwa hiyo sio sikukuu ya kufanya maasi na kuwachukizo mbele za Mungu. Watu wengi wanachukua sikukuu kama hii kumwasi Bwana, kumkataa Bwana. Wanaungana na marafiki watimize mabaya na uovu ambao hujawahi kutendeka siku yoyote. Wanatamani wautende sikukuu na ambao wanasema ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Haleluya. Isitokee kwako, isiwe fungu lako katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Maana ya kuzaliwa kwa Yesu, nataka niongelee hatua nne za kwa nini tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Na hizo maana nne zitakupa moto ndani yako au hamasa ndani yako ya kumtafakari Mungu na kumkaribia Mungu tena. Haleluya. Jambo la kwanza, kwa nini tunasherehekea Christmas? Ingawa Christmas watu wanaitafasiri kwa namna nyingi sana, lakini nataka wewe unayemwamini Kristo uitafakari kwa namna ya kipekee. Haleluya. Na uitafakari kama ujio wa Yesu Kristo duniani kuja kutimiza mpango kamili wa Mungu kwa mwanadamu. Haleluya. Kama mpango kamili kwa mwanadamu. Amen. Kwa hiyo jambo la kwanza, kwa nini tunasherehekea Christmas? Hata kama wengine wanasema sio tarehe 25, si tunachojua kwetu kwa nini tuko hapa kumwabudu Mungu au kufurahia kuzaliwa kwake. Jambo la kwanza ni upatanisho. Tunasherehekea siku ya ujio wa Yesu unaotambulisha upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu wake. Haleluya. Upatanisho au ujio wa mpatanishi.
Yes.
Ujio wa mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu wake. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema kuzaliwa kwa Yesu, maana yake tunasherehekea kupokea mpatanishi ambaye anatupatanisha wanadamu na Mungu wao.
Amen.
Haleluya. Ule uadui ambao uliingia kupitia Adam na Eva unapotea kuanzia siku hii ambapo tunasema tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu.
Amen. Yes.
Haleluya. Ule udanganyifu wa yule mwovu ambao uliingia kwenye bustani ya Eden ukamshawishi Adam na Eva, leo unapomsherehekea Kristo na ujio wake, unatangaza kuwa shetani hawezi kudanganya tena, wala hawezi kuondolea uwepo wa Mungu ndani yako, wala hawezi kupoteza tena, maana umepokea mpatanishi wa kweli kati yako na Mungu wako.
Amen. Amen. Yes. Oh, yes. Amen.
Kwa hiyo unaposherekea, sherekea upatanisho huo, sherekea ujio wa mpatanishi.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo chochote unachofanya siku ya leo, kifanya ukiwa unamtukuza kuwa umepatanishwa na Mungu aliye hai, kuwa unamkaribia Mungu aliye hai, kuwa unamtafuta Mungu aliye hai, kuwa unatamani kuwa na Mungu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Yule ambaye umepatanishwa naye, hawa aliyekuja kukupatanisha, kuwa karibu naye.
Amen.
Yes.
Jenga mahusiano ya karibu naye.
Amen.
Ni siku ya kusema naye. Ni siku ya kuongea naye.
Yes.
Ni siku ya kumweleza changamoto zako.
Amen.
Ni siku ya kumweleza mahali ulipokwama.
Amen.
Ni siku ya kumwambia changamoto ambazo zinakusibu au zinakuumiza ndani yako.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Na leo usiondoke katika jina la Yesu.
Amen.
Na ni siku ambayo anakuambia hili limekwisha, hili limekwisha, hili limekwisha, hili limekwisha, hili limekwisha.
Yes. Yes. Amen.
Natangaza upatanisho wako ukaimarika katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ukaimarika katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 23. Haleluya. Taki kuuliza kwa nini unaenda kusherehekea Christmas? Mwambie nasherehekea ujio wa mpatanishi wa maisha yangu na Mungu wangu. Ndio maana niko hapa kwa ajili ya ibada. Ndio maana nimekaa nyumbani kimaombi. Ndio maana nimekaa na familia yangu kimaombi.
Yes.
Ndio maana nimewaita watoto wangu tukae kwenye uwepo kimaombi. Ni siku ya upatanisho. Haleluya.
Amen. Amen.
Ndio.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23.
Ndio.
Maandiko yanasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana,
Yanasema hivi: tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
Sema amen ya uhakika.
Amen.
Sema amen ya uhakika.
Amen.
Yaani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu, maana tumepokea mpatanishi ambaye anarejesha mahusiano ya Mungu kwa wanadamu.
Yes. Amen.
Mungu anaketi kwa wanadamu.
Amen.
Mungu anafanya makao kwa wanadamu.
Amen.
Mungu anarudi kwa wanadamu. Mungu anaanza kusema na wanadamu.
Amen.
Mungu anaanza kutembea na wanadamu.
Amen.
Mungu anaanza kushughulika na wanadamu.
Amen. Amen.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Kwa hiyo chochote unachokifanya siku ya leo, hakikisha Mungu ameingia kwenye nyumba yako.
Amen. Oh yes.
Hakikisha Mungu amefanya makao kwenye mji wako.
Oh yes.
Amefanya makao kwa watoto wako.
Amen.
Amefanya makao kwenye kazi ya mikono yako.
Amen.
Maana Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Amen. Amen.
Usifanye chochote kinachokufarakanisha wewe na Mungu wako.
Yes.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.